Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Tuko katika kipindi Tumjue Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukiwa katika mada ulazimu, umuhimu, uwajibu wa kuijua sera na history na tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapozungumzia kwamba mwanadamu peke yake ndiye kiumbe aliumbwa hana tabia maalumu. Kwa nini? Kwa sababu ametakiwa akopi tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi tutaweza kuikopi hii tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, qul, akamwambia Mtume waambie, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie hao hakuna njia nyepesi, hakuna njia nzuri, hakuna njia rahisi ya kuweza kumuigiza yoyote ila kwa njia hii peke yake. Ni ipi? Njia ya mapenzi. Leo mchezaji atakwenda kukata nyele, kwa kuwa mimi nampenda ule mchezaji, na mimi nitabidi sasa nikate nyele kama yeye. Leo utaona watu wamevaa suruale, lakini zamani sisi tulipokuwa wadogo, chupi hata ndani ya nyumba mtu huona aibu ionekane. Lakini leo watu kukosa akili wamekuwa huvaa suruale kwa ajili ya kuonesha chupi. Yaani chupi zimekuwa zina, hati pia chupi kuna brand na ina lebo. Ni muhimu avae suruale iteremke, chupi iko juu ionekane, tena ionekane ile lebo yake. Sasa yule anayefanya vile usimlaumu. Yaani nakwambia usimlaumu, sisemi haifai kulaumiwa. Yaani tatizo lake ni mapenzi kwa aliyomuona amefanya vile na yeye akafanya akamfuata. Hakuna anayekata kiduku leo, anayevaa vipuli. Manake siku hizi Mungu ametupa mitihani, watu wamekuwa watu majumbani huulizana, mume wangu, hivi vipuli vyako au ni vyangu? Hii cheni ni yako au ni yangu? Bado na makeup tu kuulizana, hii makeup ni yako ni yangu? Yani wanaume huvaa vipuli, wanaume huvaa cheni, wanaume hutia sijui nini, wanaume huvaa bracelet, wanaume bado kutia hina tu. Sasa wanaume manake watie na mahina sasa vile, na watie na lipstick na lip shine sijui na nini na nini. Zamani ilikuwa handbag ya wanawake, siku hizi wanaume tumekuwa na mahandbag tena kila aina ya design. Lakini utakuta yule anaobeba kijihambag kidogo akakishika namna hii, alimuona mtu fulani. Hata nguo, hata kofia utamwona hivi. Mimi ukiniona nimeweka kofia namna hii, kuna mtu mmemuona yuavaa hivi akikunja hivi, na mimi nikapenda. Sasa umeona ni nini ilonifanya mimi nimuigize? Ni mapenzi. Sasa Mwenyezi Mungu ndo ametuwekea wazi katika Qur'ani, hakuna njia ya kuweza kumuigiza mtu yoyote katika jambo lolote kama mapenzi. Leo tukiwa kuna watu mathalan katika mpira, tukamwambia mtu akaanza kuitwa Messi we, basi hata kutembea ataangalia ule Messi akitembea mkono ufanya vipi, hata kama ule alianguka ule mkono ukavunjika, naye atajifanya kama umevunjika nini, aonekane kimesi Messi. Basi chukua sasa. Na ajabu watu hawashangai wakimwona mtu wa kidunia yuwaigiza watu wa dunia, lakini mtu wa kiakhira akianza kumuigiza Al-Habib Umar, akianza kumuigiza Al-Habib Abubakar, akianza kumuigiza Habib fulani, shekhe fulani, apenda kuzungumza kama zungumzavyo shekhe fulani, apenda kuvaa kama apenda kuvaa shekhe fulani, sallallahu alaihi naye apenda jionesha mziemba tu. Huyu wa kuvaa muharo halaumiwi, huyu wa kumuigiza shekhe nyinyi mwamlaumu. Binadamu nyinyi mmekuwa na tabu jamani. Ni mapenzi. Mapenzi ndio yafanyao mtu kupenda kujiigiza.
Utasikia mtu fulani pengine amefananishwa na actor fulani, basi ataanza kutafuta kama yule alikuwa akitembea hivi na yeye aanze kutembea hivi, akivaa buti hivi, pengine hata akivaa kiatu kimoja cha blue na kimoja cha white pia naye atataka kuvaa vile vile. Ndio ule mshairi akasema, ta'sil ilaha wa tudhhiru hubbahu, wewe mwasi Mungu kisha wadai wampenda, la amri hadha fil qiyasi badi'u. Na hapa hili katika ukilitia katika kiasi cha akili ni jambo halikubaliani, ni jambo umelizua wewe. Sijasikia mtu ampenda mtu kisha enda kinyume na yule ampendaye, sijawahi kusikia. Lau kana hubbuka sadiqan lattaba'tahu, lau ingekuwa mapenzi yako ni kweli ungemfuata. Kwa nini? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kaida yasema mpenzi kwa mpendaye humtii, humtii. Hata akizungumza utaona, we angalia, utaona watu wakisimama wataka kuwa wasimame waonekane sisi ni wafuasi wa fulani, watayasema yale maneno apenda kuyasema yule fulani, pararara pararara, piriri piriri. Lile apendalo kulisema yule anayempenda, basi ataliigiza lile lile, hata kama neno lenyewe ni baya, lakini fulani sio alisema, na yeye ataanza kulisema. Nini? Kwa sababu yeye apenda kuonekana ni mfuasi wa fulani. Kwa hiyo kaida hii aloiweka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haiwezekani Mungu aiweke kaida kisha isiwe, kwa sababu yeye ndo alotuumba sisi. Yule anayetengeza TV, walillahi almathalul ala, akakwambia yule aliyotengeza simu akasema simu kawaida kabla hujaitumia atakiwa ichajiwe. Ana akili, alijua kwa nini akakwambia hivyo, na bila hivyo ni kwamba haiwezekani, itaharibika haraka, itakufa charging system haraka. Sasa Mwenyezi Mungu ndo ametuumba sisi, atujua weakness yetu iko wapi, atujua sisi entertainment yetu iko wapi, zenye kutuvutia sisi, zenye kutufanya sisi tusivutiwe nazo ni zipi. Akatwambia hakuna njia ambayo kwamba ni ya kipekee ya mtu kuweza kumfuata mtu kama mapenzi. Haiwezekani wewe uvae kifulani fulani na useme, kisha ukiulizwa, mimi hata simpendi yeye, hata simuigizi yeye, mimi namuigiza tu lakini hata simpendi. Haiwezekani. Shati umpende ndo utaweza kumuigiza. Hata wale wanaoigiza kwenye vichekesho, utaona alivutikiwa na yule ndo akamuigiza. Na lau yule yule muigizaji utapata sangine, kuna mtu utakuta ni hodari kuigiza, lakini muulize, we mtu gani humpendi? Akakwambia mtu fulani, hebu niigizie. Asimpati huyo, bado sijajaribu. Siku hajajaribu, hampendi. Ilipokuwa yuampenda ilikuwa ni kazi rahisi kumuigiza. Ndugu zangu, je, sisi twampenda Mtume? Kwa nini ni shida kwetu sisi kumuigiza? Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, mkiwa nyinyi mwampenda Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah. Mwenyezi Mungu akajalia alama ya kumpenda Mwenyezi Mungu ni kumfuata Mtume, na mahaba ndio ibada peke yake ambayo kwamba hakuna ibada yoyote ikikosa mahaba imekosa utamu wa ile ibada. Sisi hatutakiwi tuswali kwamba ni lazima, tutakiwa tuswali kwa twapenda kuswali, tutatakiwa tufunge twapenda kufunga, tuseme kweli twapenda kusema kweli. Sio mtu na utakuta Waislamu wengi ukimuuliza kwa nini waswali, kwambia ni lazima. Kama ilikuwa si lazima. Kwa nini wafunga? Ramadhani bwana. Umwambia mtu Ramadhani bwana, mara hii utafunga utakula. Bwana Muislamu mimi. Sasa kama Muislamu, kwani hakuna Waislamu walao Ramadhani? Utakula hiyo bwana lazima, kama ilikuwa si lazima. Na ndio kaona katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopambana na sahaba akiitwa Zaidul Khair. Huyu sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimezungumzia sana mimi mada hii, ya Rasulullah, suala zuri hili suala zuri, Ma alamatullahi fi man yuhibbu. Tutajuaje huyu apendwa na Mungu? Manake mimi naweza kusema mimi nampenda Mungu, lakini sahali wewe kumpenda Mungu ni jambo rahisi, lakini jambo muhimu zaidi ni Mungu akupende wewe. Mungu akupende wewe. Wewe usiwe na wapiga nduru, mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu. Wewe piga nduru wakati ukijua Mungu akupenda wewe. Lakini sasa kuna alama kwa kweli mimi Mungu anipenda? Iko alama hiyo? Nitaijuaje alama hiyo kwamba mimi Mungu anipenda? Leo anayefanya kazi anataka kujua bosi wake anampenda au hapendi. Tena akisikia bosi, umesikiaje bosi amenimind au kunimind? Mtu kwa mkewe hata utafuta moja mawili, atamani akisikia watu zungumza, bwana tulikuwa na mke wako na nani jamaa leo wakizungumza, mathalan sister yako akwambia, leo watu wamekaa, leo ilikuwa mada kali. Mada gani sister? Kila mmoja auliza, mimi nampenda mume wangu. Na mke wangu alisemaje? Ataka kujua naye, je, mke wake naye ampenda? Kila mmoja afurahi kujua mimi yule. Manake kwa yule ambaye kwamba wewe watamani akupende, wataka kujua je, akupenda? Sisi twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini suala, je, Mtume atupenda? Sisi twampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala, je, naye Mwenyezi Mungu atupenda? Sasa kama kweli atupenda, kuna alama gani za kuonesha kwamba mimi napendwa na Mwenyezi Mungu? Kuna alama gani za kuonesha kuwa mimi napendwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maana wewe unaposema mke wangu maskini ananipenda, watoto wangu wananipenda, umejuaje? Na mimi naona tu ananipenda. Kuna alama gani? Pengine amekushikia pua, ni pale ukiweko tu, ba nikuletee maji, lakini ukitoka alhamdulillah. Ukiwaga safari, ba utakaa siku ngapi? Wiki tatu au mwezi kasoro siku mbili. Baba si umalize mwezi, kisha wewe sema ukupendao, badala ya kuambia ba mwezi mzima. Baba usisafiri mwezi mzima, safiri siku moja tu tosha. Lakini mwezi mmoja tu ba, si ufanye miezi miwili mitatu hivi ba, na wewe angalau at least you rest, upumzike, utembee. Ukimaliza semina yenu ba ukae. Hawakupendi hao. Hata mke wako ukizungumza naye kwa simu, halo, salamu alaikum, salam, vipi? Alhamdulillah. Uko sawa? Niko Nairobi bwana, nimekuja Al-Huda kurekodi vipindi. Khair inshallah. Hakuulizi utarudi lini. Na umekaa wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu, salamu alaikum, salam, inshallah leo namalizia. Mbona mapema? Mfungo sita hujamalizika mapema haraka namna hii, ilikuwa kidogo tu. Mmewatamani hata sisi nataka nije. Kuna neno bwana, unajua kwa ajili ya mtume wewe keti tu. Sasa lazima tujijue, tuangalie, hakuna kitu ile kimewekewa alama. La tadai fasidqu lahu alama, usidai tu, kila madai yana alama ya kuonesha. Mi hodari kuogelea, twende baharini. Sio uko Nairobi hapa useme mimi kwa kuogelea namshinda hata kingfish. Ni nini? Wajua Nairobi hakuna bahari, twende tukakutia bahari. Mimi sijui kuogelea kwenye maji ya chumvi. Ha? Usidai wewe mimi bwana, kwa marathon hakuna niwezae. Nenda kaingie, nenda kwa pambane na wakale uangalie, ndio utajulikana wewe hodari au si hodari. Mimi sijui kwa kupanda minazi, naona Nairobi hakuna minazi, ndio coast kule tukakupeleke South Coast kule kwa kupambana na minazi futi 100. Sema hai iko ndefu sana, nataka lift hapo. Sasa kila unachokidai atakiwa uwe na alama. Alama yake, alama ni nini? Alama ya hii madai yako ni yapi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kitu peke yake cha sisi kuweza kumsoma mtume na kumuigiza mtume ni mapenzi. Haya mapenzi yana alama kwako wewe, kwa ule umpendaye, na anayekupenda wewe pia kuna alama. Ndio tukataja ile hadithi aliyoulizwa Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, Ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma alamatullahi fi man yuhibbu, kuna alama gani ya Mwenyezi Mungu kwa ampendaye? Yule anayependwa na Mwenyezi Mungu ana alama. Usiwe mbali na TV yako, insha Allah taala nije nikuelezee hizo alama ni zipi alizoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalau na mimi na wewe tujiangalie, tunao alama kama hizo, ili tupate kujijua twapendwa. Ikiwa hatuna, tuzitafute hizi alama ili na sisi tujue kwamba sasa Mwenyezi Mungu atupenda. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.